Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, thumma amma ba'du. Ufukwe wa bahari ya Hindi mkoani Lindi, tunapata fursa ya kukumbushana sehemu katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na leo tutaidurusu hadithi moja ambayo ni hadithi sahihi fi sahihain, hadithi inayosimuliwa na Umar ibn Abi Salama. Anasema kuntu ghulaman fi hijri rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa kanat yadi tatishu fi sahfa faqala li rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya ghulamu samillaha wa kul biyaminika wa kul mimma yalika. Hadithi hii imebeba tatu miongoni mwa adabu za chakula, na leo tutazungumzia hizi adabu tatu pekee. Muhimu sana Muislamu kuzizingatia pale unapokula ili ule katika namna tuliyofundishwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Umar ibn Abi Salama anasema nilikuwa kijana mdogo nikilelewa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kwenye ulaji wangu kanat yadi tatishu fi sahfa, mkono wangu ulikuwa unahamahama kwenye sahani au kwenye sinia. Bimaana huu ni mfano wa chakula chetu kilichowekwa kwenye sinia. Kwa hiyo Umar ibn Abi Salama alikuwa anamega tonge hapa, kwa mfano anamega tonge hapa, anamega tonge hapa. Wa kanat yadi tatishu fi sahfa, mkono wangu ulikuwa unatembea unatangatanga kwenye ile sinia yenye chakula. Asema nikaambiwa na Mtume alayhi salatu wassalam na kufunzwa adabu hizi, ya ghulam, ewe kijana, jambo la kwanza samillaha, unapotaka kula mtaji Allah, bimaana unapotaka kuanza kula sema bismillahi. Ni muhimu sana, na kusema bismillahi mwanzo wa chakula ni katika vitu ambavyo vinamweka mbali sheitani na chakula chako. Ikitokea umesahau, umeanza kula bila ya kusema bismillah, basi unapokumbuka hata kama ni katikati ya chakula, sema bismillahi fi awwalihi wa akhirihi. Kwa hiyo adabu ya kwanza aliyofunzwa Umar ibn Abi Salama na Mtume alayhi salatu wassalam ni kusema bismillah. Usisahau kusema bismillahi unapoanza kula. Adabu ya pili akamwambia wakul biyaminika, na kula kwa mkono wako wa kulia. Mkono wa kulia ndio mkono unaotakiwa kula kutumia mkono huo, na kunywa kutumia mkono huo. Hiki ndio chakula chetu. Kama unapiga tonge, basi iwe ni kwa mkono wa kulia na wala isiyo kwa mkono wa kushoto, kwa sababu sheitan anakula kwa mkono wa kushoto na anakunywa kwa mkono wa kushoto. Na wewe Muislamu unatakiwa uende kinyume na sheitan. Mtume anakuamrisha ule kwa mkono wako wa kulia, lakini kadhalika unywe kwa mkono wako wa kulia. Kuna wale wanaotumia uma, kijiko na mfano wake, mara nyingine mpaka kisu. Unakwenda sehemu umeandaliwa kijiko, uma na kisu. Si vibaya kushika kisu chako kwa mkono wa kushoto ukatumia uma kuzuia nyama ukakata, lakini kwa uma wako shikilia uma kwa mkono wa kulia, chukua kile unachotaka kula, kula kwa mkono wa kulia, usile kwa mkono wa kushoto. Sawasawa ni kwa kutumia kijiko, uma au mfano wake. Kwenye kula kwa mkono wa kulia, Mtume alayhi salatu wassalam kana yakulu bi asabihi thalath, alikuwa anakula kwa vidole vyake vitatu hivi. Hii ni hadithi sahihi, lakini wanasema wanazuoni alayhim rahmatullahi taala, kula kwa vidole vitatu ni kwa chakula kilichoganda. Ni mfano labda tende, zabibu, inawezekana, lakini chakula ambacho kimeachana achana unaruhusiwa kutumia mpaka vidole vitano. Labda unakula wali, tujalie huu ndo wali wetu. Sasa wali kwa vidole vitatu utamaliza leo, lakini unaweza kutumia hata vidole vitano ukatengeneza tonge yako vizuri. Almuhim, sunna ya pili aliyofundishwa Umar ibn Abi Salama na Mtume alayhi salatu wassalam ni kula kwa mkono wake wa kulia. Sunna ya tatu izingatie hii, wakul mimma yalika, na kula kile kilichopo mbele yako. Sinia yetu ndo hii, na hiki ni chakula cha aina moja. Umesema bismillahi, unakula kwa mkono wako wa kulia, lakini kula kile ambacho kiko mbele yako. Na kulikuwa na mchezo fulani wa kitoto, wanakusanya mchanga kama huu, alafu wanaweka kitu hapa katikati, sijui wanaimbaje wenyewe kwamba sijui kula kula kula, na kila mmoja anakula kile ambacho kiko mbele yake. Ndiyo sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini wanasema wanazuoni, idha kana taamu anwa'an mukhtalifa, chakula kinapokuwa ni sampuli mbalimbali, hapa labda kuna maharage, hapa kuna kunde, hapa kuna vibibi, hapa sijui kuna cutlets.
Inafaa mkono wako sasa kuzunguka kwa mujibu wa lile drafti. Watu wasiangazane kwamba Mtume kasema kula kilichopo mbele yako, na wewe kwa bakti mbele yako kuna mihogo ya kupwaza, bi maana mihogo ya kuchemsha. Kwa hiyo watu wakakuangaza ule mihogo uache hivi vingine, hapana. Kama vyakula ni sampuli mbalimbali, unaruhusiwa kukamata hapa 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 hapa. Anasema Umar ibn Abi Salama, mpokezi wa hadithi hii, fama zalat tilka tu'mati ba'd, baada ya kufundishwa na Mtume alayhi salatu wassalam, ikawa hivyo ndivyo ninavyokula. Nasema bismillah, nakula kwa mkono wangu wa kulia, nakula kile ambacho kiko mbele yako, mbele yangu. Na sisi pia inatakiwa huu kuwa ndio ulaji wetu baada ya kuyasikia masimulizi haya ya Mtume alayhi salatu wassalam kutoka kwa Umar ibn Abi Salama. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.